Sana mwenzangu Clement Masombo kutoka kaunti hiyo ya Nyeri. Na sasa tuelekee jijini Nakuru ambapo ugonjwa wa saratani umesalia kuwa mzigo mkubwa kwa taifa. Saratani ya mfuko wa uzazi ni mojawapo ya saratani ambayo visa vimeendelea kuongezeka, takwimu za mwaka uliopita zikionyesha kuwa visa vipya 5,000 na vya aina hii ya saratani viliripotiwa na kuchangia vifo 3,561. Tujiunge na mwanahabari wetu Ken Gashuhi kutoka jiji la Nakuru ambapo kwa sasa amejumuika na washikadau katika sekta ya afya ambapo wanaendelea kujadili swala la saratani ya mfuko wa uzazi. Iwapo unanipata Gashuhi, iwapo umempata daktari, na ni kipi ambacho anakizungumzia kuhusiana na aina hii ya saratani, ikizingatiwa kwamba mwezi wa Januari ni mwezi wa kutoa hamasisho kuhusiana na saratani ya mfuko wa uzazi?
Naam, Agnes, haya tuko hapa katika jiji la Nakuru ambapo wanahabari wamekuwa na mkutano mdogo tu hapa na washikadau katika sekta ya afya kuhusu swala la saratani, haswa ile saratani ya mfuko wa uzazi. Na hapa nilipo niko na Daktari Dals Wanda ambaye anaweza akatueleza pengine ugonjwa huu umetufikisha wapi kama taifa, na haswa pia akaweza akatueleza kwamba kama kaunti ya Nakuru tuko wapi katika vita dhidi ya ugonjwa huu. Karibu sana, na unaweza ukatueleza pengine tuko wapi kama taifa kuhusu swala hili.
Asante sana kwa nafasi hii ya kuweza kuzungumza. Kweli kama taifa, kansa ya mfuko wa mzazi ama kansa ya cervix basi imekuwa ni takwimu ambazo zinapanda. Zamani kansa ya breast ilikuwa ya kwanza, alafu tulikuwa na kansa sasa ya cervix ikiwa ya pili, lakini tunapoangalia takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kwamba kansa ya cervix sasa iko karibu kupita kansa ya breast kwa namba ya wale ambao wanayo, namba ya wale ambao pia tunawapoteza iko namba moja. Tunapoangalia Nakuru, kuna ile report inaitwa Status of Cancer Report 2023 inaonyesha hapa Nakuru tuko namba 2 kama kaunti. Kaunti ya kwanza kwa takwimu za kansa ni kaunti ya Nairobi, alafu Nakuru inafuatisha. Takwimu zetu tunapoangalia kansa ya matiti na kansa ya cervix, basi tunaona ziko na usawa, zote ziko katika percentage ya 15%, na tunazungumzia takwimu ambazo tunazipata kutoka kwa sub county levels. Kwa hivyo tunaweza kujua kwa kila sub county basi tuna namba za aina gani. Jambo hilo ni kutuonyesha kwamba tunapaswa kufanya jitihada sana, kwa sababu kansa hii ya cervix ni kansa moja ambayo tunaweza kufanya isiwepo, yani kuieradicate. Kuna magonjwa ambayo tumeweza kwa kuweza kuyamaliza hapa Kenya. Kwa mfano polio iliweza kumalizwa kwa sababu ya kupatiana vaccination, na wakati tunaona inajitokeza basi tunasikia MOH ikitaja kwamba tutakuwa na vaccination tena. Sasa kati ya kansa zote ambazo tunazo, hii ni moja ambayo tunapofanya vaccination basi tunaweza kufika pahali ambapo nchi za Ulaya ziko kama US, kama Australia, kama Singapore. Hao wamefika pahali ambapo hawasikii mambo ya saratani ya cervix kwa sababu wamepatiana vaccination kwa miaka mingi, na tunataka tufike hapo kama nchi. Hapa Nakuru tufike hapo, na pia kama nchi tufike pahali ambapo watoto wetu wote wa miaka kati ya miaka 9 hadi 14 basi wanapatiwa chanjo. Wanapopata hiyo chanjo basi inamaanisha tunapunguza chances za wao kupata ugonjwa huu wa saratani. Na kansa zote hatuwezi kuziepuka, lakini hii ni moja ambayo chanjo inaweza kutusaidia isiwepo kati yetu. Kwa hivyo katika Nakuru County tuna furaha sana kwa sababu tayari tumekuwa na siku 100 ya kufanya screening, na sasa tunataka kuitamatisha katika wiki ijayo, kati ya wiki tarehe 20, wiki nzima tutakuwa na screening ambayo inafanyika katika kaunti nzima. Tutakuwa na hospitali 11 za sub county ambazo zitakuwa zinafanya screening. Alafu pia tutakuwa na launch ambayo itafanyika kwa tarehe nadhani 22, na hapo tutakuwa tuna launch kuweza kufanya screening ya HPV. Ni kumaanisha kwamba tunataka kufanya juhudi zote kuhakikisha kwamba tunazuia, tunaangalia mapema, tunafanya uchunguzi mapema, yani screening. Ikiwa kuna zile ambazo ziko karibu kuwa kansa, kwa sababu cancer of the cervix kuna zile zinaitwa precancerous, kabla tu ya kansa. Tunapoona kitu kinakaa kabla ya kansa, tunaweza kuitibu, na jambo hilo litasaidia huyo mwanamke asipatwe na saratani. Kwa hivyo hii ni kansa moja ambayo tunaweza kuishika mapema, kuitibu bila kuhitaji matibabu ambayo yanakuwa ya nguvu sana kama radiation, chemotherapy na hata upasuaji. Kwa hivyo wiki ijayo tunawatia moyo wanawake wote, tafadhali njooni, njooni.
Tufanye screening, njooni tufanye uchunguzi. Wale ambao wamejua tayari wamekuwa labda na saratani na wanawoga nyumbani, tafadhali njoo hospitali, tupo tayari kuwasaidia. Matibabu yako Nakuru, kwa hivyo inawezekana kwao kuweza kupata matibabu. Kwa hivyo tunawahimiza, kansa hii inapona. Kwa hivyo tunapokuja hospitalini tutaweza kusaidika ikiwa tuna kansa. Kama tuko karibu kushikwa na kansa, matibabu yako, na pia tunaweza kufanya prevention. Kwa hivyo wazazi, ninawasihi sana, mnawapenda watoto wenu. Kwa hivyo watoto kati ya miaka 9 hadi 14 tafadhali walete, tuwapatie chanjo wasipatwe na saratani ya cervix.
Asante. Pengine ni kipi ambacho kinachangia zaidi kuwa ama kile tunaweza sema risk factors za mtu kuweza kupata ugonjwa huu wa saratani?
Swali hilo ni zuri na risk factors zipo. Kwa mfano, kuanza kufanya mapenzi mapema ni risk factor ya kuweza kupatwa na ugonjwa huu. Pia ikiwa kinga yako ya mwili iko chini, kwa mfano labda huna virusi vya HIV ama labda umefanyiwa transplant, tunakupa dawa za kupunguza kinga ya mwili ili uweze kukaa na hiyo tishu ambayo umefanyiwa transplant, basi immunodeficiency inaweza kufanya kwa wewe at a risk factor. Kuna pia research ambayo imeonyesha uvutaji wa sigara ni risk factor. Ikiwa una watoto wengi, inamaanisha kwa kweli umefanya mapenzi mara nyingi, ndio sababu una watoto. Kwa hivyo hiyo ni kusema kwamba mambo ambayo yanahusiana na kufanya mapenzi bila kinga, na unapoanza mapema, unapokuwa na wapenzi wengi, basi risk ya kupatana na human papilloma virus iko juu. Pia wanawake wengi tunaogopa mimba sana, lakini hatufikirii virusi vya HIV, virusi vya HPV. Kwa hivyo wale ambao wanatumia labda pill kwa sababu wanaona sasa niko sawa, sitapata mimba, basi wanakuwa na risk ya kuweza kupata saratani hii kwa sababu wanaweza kupatwa sasa na HPV. Kwa hivyo kila tunatia watu moyo, tucheleweshe, tuelimishe watoto waweze kudelay, wasianze kufanya mapenzi mapema. Jambo lingine, tupunguze nambari ya watu ambao tunafanya mapenzi nao, na pia tuende screening, kwa sababu tunapoangalia tuone kuna tatizo, tunaweza kulitibu kwa wakati unaofaa. Ndio.
Asante sana. Huyu ni Daktari Dalsi Wanda hapa katika jiji la Nakuru, ambapo madaktari ama wale washikadau katika sekta ya afya kuhusu swala hili la saratani ambalo limekuwa likizungumziwa kwa mwezi huu wote. Kumekuwa na kampeni hapa jiji la kaunti ya Nakuru, na kwa sasa juma lijalo itakuwa ni kilele cha kampeni hiyo kuweza kuhakikisha wakazi wa kaunti hii wamehamasishwa jinsi ya kujilinda ili wasiweze kupata ama ni vipi wanaweza kutibiwa ile saratani tofauti hapa katika hospitali tofauti ambazo ziko katika jimbo hili na taifa nzima. Kwako Agnes.